Dr. Jose Chameleone, na nimesikia hii weekend atakuwa hapa jijini Nairobi.
Are you serious, Gidi?
Kwa hivyo nitatafuta tafuta nione atakuwa wapi nikujuze, kwa sababu ulisema hujai attend show yake.
Unfortunately, naye akija na mimi naenda Zambia kuona Kenya ikicheza na Zambia.
Au utakuwa?
I don't know why I have to meet Jose Chameleone.
Ah, okay. Haya, hebu tuambie mambo ya sport basi.
Timu ya taifa ya Harambee Stars leo itakuwa ikimenyana na Uganda Cranes katika mechi ya kirafiki ambayo itachezewa Nelson Mandela Stadium hii leo, na ni mechi ambayo Harambee Stars wanajitayarisha, manake mwishoni mwa weekend tunaenda kucheza katika mechi za African Qualifier, mechi ya mwisho ambayo tunacheza na Mzambia on Sunday tarehe 4 Septemba. Na Gidi, sijawahi kuona Harambee Stars ikiwa na wachezaji wa nguvu kama sasa hivi, kwa sababu kuna Victor Wanyama ambaye amesajili timu ya Tottenham Hotspur and then nahodha pale. Kuna Jesse Were ambaye anafunga sana kwa timu ya Zesco kwa sasa. Kuna David Ochieng Kalaba, kuna David Ochieng ambaye anachezea New York Cosmos ule Cheche. Alafu pia kuna David Owino ambaye anachezea Zesco, na unajua David Owino amechaguliwa katika timu ya Africa, first 11 ya Africa this year, kwa sababu vile amecheza kule maeneo ya Zambia ameng'ara sana.
Ah. Ameng'ara sana.
Kuna huyu Gonzales Ismail ambaye tulimuona juzi kutoka Spain, kuna Anthony Okumu kutoka Zesco, kuna Jonah Ayunga ambaye ni mchezaji ametolewa kutoka Brighton and Hove kule Albion kutoka Uingereza. Alafu kuna pia Leland Joshua ambaye ametoka Plymouth kutoka England. Ukiangalia hii timu ya Kenya kwa sasa, Harambee Stars is one of the best assembled sides in the sense that tuko na a lot of our foreign based players ambao walikuwa watambuliki wameitwa katika timu ya taifa. Alafu pia kuna Michael Olunga ambaye aliingia hapo jana jioni na anaondoka kuelekea Kampala leo. Na mwishoni mwa wiki alifunga bao la kukata na shoka pale.
Bao tamu sana. Olunga, hey, Olunga kuja Arsenali bana.
Eh?
Niliona hiyo ni bao inafaa kufungwa Arsenali dhidi ya Manchester United. Ile bao ilifungwa ndugu yangu bana.
Kwa hivyo leo tutakuwa tukicheza na timu ya Uganda Cranes ambao pia wanajitayarisha kwa sababu Cranes hawajawahi kwenda African Cup of Nations for 38 years. Na unajua mechi yao ya mwisho, if they win they have a very big possibility ya kuelekea Cup of Nations.
Na sisi
Ndugu yangu, don't talk too much. Tunacheza tu mechi ya Zambia ya kumaliza fixture.
hii mambo ya kutajataja majina na bila matokeo. Kwa hivyo tungoje matokeo.
Okay.
Kama wataweza kutupatia matokeo tutafurahia, lakini ikiwa tu kila uchao tunasema tu we have one of the best assembled team na kuna matokeo, bwana Mle, hapo nakosea wananchi.
Okay. Haya, tutangoja tuone mechi itakuwa vipi leo jioni, na mimi kesho hapa asubuhi nitakuwa hapa kukujuza hiyo mechi mambo yameenda vipi. Haya.